Asifiwe. Asifiwe tena. Sasa ni wakati wa ushuhuda. Tunataka mmoja wenu atuambie jinsi Mungu amemtendea wiki hii. Nani atatoa ushuhuda?
Mimi.
Ndugu Victor, karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ni Victor. Nikikumbuka vile hii wiki ilikuwa siku ya Wednesday, nilikuwa nimetoka chop na nini, unga ilikuwa imeisha kwa nyumba. So nilikuwa tuna pesa yangu nikienda kusiaka nini kilo 10 ya ukali ya kula hiyo sapa, nikakufika kwa nini, kufika kwa posho mill kwa kisiagi, nikapata kisiagi imeharibika. Kwa hivyo siendi siwezi siaka, na mnachuanga tu huku Kakamega nini posho mill ni hapo ipo penye naishi posho mill ni moja, si ndio? Nilikaa chini nikajihurumia. Nikaenda kwa duka. Nikaenda kwa duka nikasema wacha ninunue tu mchele kilo 3. Mchele kilo 3 na mkate 2 niende nilale nazo. Nikaona shetani ananijaribu. Ananiweka kwa mtego ya kukula mchele. Nilinunua hiyo mchele kilo 2. Mchele kilo 5 na mikate 3 niende nilale nazo njaa hiyo sana. Shetani aliniaibisha nikitembea na mchele, watu walinicheka kwa town Kakamega. Watu walinicheka. Lakini nilipofika kwa nyumba nikaomba, nikasema shetani hawezi niaibisha. Nilipiga magoti nikaomba. Mandugu na madada, amini usiamini, wakati nilimaliza tu hivi, nilipigiwa simu na huyu ndugu ambaye huwa anaoperate hiyo kisiagi. Akaniambia posho mill imerekebishwa na naweza enda kusiaga. Nilitoka nje nikaenda na nikasiaka hiyo siku nikakula nikashiba. Kweli anaweza. Anaweza. Anaweza Baba. Anaweza. Hiyo ndio ushuhuda yangu.